Kwanza tunamshukuru Mungu kwamba tumeweza kufika salama katika uwanja huu, na kama unavyoona tuko katika mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kwa safari hii nimekuja na kikosi cha wachezaji 24 na wachezaji wote 24 wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Wako wanafanya mazoezi hapo chini ya kocha Omog pamoja na msaidizi wake Masudi. Kimsingi hali yetu iko safi sana, tuna ari sana. Kutokea matatizo kwenye mchezo ulioisha tukiweza kupata matokeo ambayo mashabiki wetu hawakuyapenda, lakini hata sisi hakutufurahisha. Kwa hiyo tumefanya marekebisho katika wiki mzima kutokana na makosa ambayo yamejitokeza katika mechi ile, na tuhakikishie tu wapenzi na wanachama wa Simba wa Mbeya pamoja na kanda ya juu kwamba tumeenda kurekebisha ili kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi katika mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City. Kimsingi hatuna majeruhi yoyote, ukiondoa majeruhi yetu wa msingi ambao ni watatu. Tuna Said Mohamed, Nduda, Shomari Kapombe pamoja na Salim Bonde, lakini ukiwatoa hao wachezaji wengine wote wako sawa na wote kama unavyoona wanaendelea na session yao ya mazoezi ya mwisho. Kimsingi tumejiandaa kwa kuibuka na alama tatu kwa kila mchezo ambao tunakuja kushinda, tunakuja kucheza huko. Kwa hiyo wana Simba wahakikishe kwamba tumejiandaa vizuri na tunakwenda kuwapigania kuhakikisha kila mchezo ambao tumekuja kufanya huku tunaondoka na alama tatu. Kiujumla ni sio kwamba tunapata wakati mgumu tunapokuja kucheza kanda za juu kusini, tunapata matatizo na ugumu katika mechi zote, kwa sababu sisi kila mechi tunapata ugumu, hakuna mechi rahisi kwetu sisi. Kama unaangalia mechi zote tunacheza sisi, mechi inakuwa kama ni finali. Kwa hiyo tumejiandaa na ugumu huo, tunafahamu kwamba kwetu sisi hakuna mechi ngumu, mechi rahisi, mechi zote inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha kuhakikisha kwamba tunaanza kuibuka na ushindi mechi ya kesho na mechi zingine zote ambazo zinatukabili hasa kwenye ukanda huu. Ni kweli baada ya mechi yetu ya kesho sisi wachezaji ambao wanakwenda kwenye national team wataondoka, lakini kikosi kingine chote kitabaki kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 18 dhidi ya Prison. Kwa hiyo hapa katikati tutakuwa tuna mechi ya kirafiki, kwa sababu ukiangalia kutoka kesho mpaka tarehe 18 ni siku nyingi. Kuna wale wachezaji kesho ambao watapata nafasi ya kucheza, kuna wale wengine ambao hawatopata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa wakati huu lazima tutafute mechi angalau moja na wenyewe waweze kupata ile inaitwa match fitness. Kwa hiyo by Jumatatu, Jumanne tutakuwa na ziara ya kuelekea huko Rukwa kwa ajili ya kucheza mechi moja kirafiki. Baada ya kumaliza tutarudi kwa Mbeya, tutaendelea na mazoezi hapa hapa kusubiri mechi yetu inayofuata dhidi ya Tanzania Prison. Matarajio ya kushinda kwa kila washabiki wa timu yao ndio wanachotarajia. Hakuna mashabiki ambao wanategemea kwamba timu yao itakwenda kufungwa. Wanaamini kwamba wamesajili timu kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo walikuwa na matarajio, hata sisi tulikuwa na matarajio kwa sababu kikosi chao wanakiamini. Lakini bahati mbaya wao wana Mungu na sisi tuna Mungu. Mungu tunamuomba sisi na wao ndio wanamuomba. Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, lakini mwisho wa siku matokeo yakawa moja kwa moja. Kwa hiyo tumejiandaa, tumerekebisha makosa ambayo tuliyafanya siku ile kuhakikisha mechi ya Jumapili tunakwenda kuibuka na ushindi. Mechi ya Yanga ishakwisha, sasa tunaangalia mechi zingine ambazo ziko mbele.